Mtazamaji, tukiwa ndani ya ndege la shirika la Saudia Airline, hivi ni mahujaji mbalimbali wa taasisi ya Tauhidi na taasisi zingine. Leo tarehe 12 mwezi wa sita, mwezi wa saba mwaka huu wa 2023, tukiwa tunaelekea katika nchi ya Tanzania, mahujaji mbalimbali kama unavyowaona wa taasisi mbalimbali ambao tuko hivi sasa tunarejea Tanzania baada ya kukaa katika mji wa Maka takriban muda wa siku 21.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahdah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi alladhina hazu alfadaila abadan sarmada. Kwa hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kaendelea kutuchunga na kutulinda mpaka usiku huu. Hivi sasa ni takriban saa 4:30 za usiku kwa saa za Saudi Arabia, lakini pia ni kwa saa za Tanzania. Tuko angani zaidi ya futi 30 kutoka usawa wa bahari, tukiwa tunatokea nchini Saudia kwenye miji mitukufu ya Makka na Madina kwa lengo la kufanya ibada takatifu ya hija ambayo Mwenyezi Mungu kwa fadhili zake katuwezesha kuitekeleza na kuimaliza kwa salama na kwa amani. Lakini tumepata bahati vile vile kufanya ziara kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Madina, ambapo mwenyewe Bwana Mtume ametuambia, manzarani bil Madina kuntu lahu shahidan wa shafi'an yawma alqiyama, mtu yoyote atakayenitembelea Madina mimi nitakuwa ni muombezi wake na shahidi wake siku ya Kiyama. Tumefanya ziara ya Bwana Mtume, alhamdulillah. Tunalotarajia na tunalolisubiri ni kumngoja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama kuwa muombezi wetu, tupate shafaa yake na kuwa shahidi wetu. Lakini kule Maka alhamdulillah tumetekeleza yote tuloamrishwa na Mwenyezi Mungu mtukufu kuyatekeleza. Tumefanya ibada ya hija kikamilifu kuanzia umra, maana ibada wenyewe ni tamatu. Tumefanya umra tukasubiri mwezi 8, tukahirimia hija na tukaelekea kwenye mashair ya Mina na baadaye Arafa na baadaye kwenda zetu Jamarati, Arafa na Muzdalifa na kisha Jamarati, yakaendelea maisha ya Mina. Ujumbe wangu kwa hakika nataka niwahusie wote wale walobahatika kufanya hija kama mimi na wale mahujaji wajao. Siku za kuishi hapa duniani ni chache sana kwa hakika. Siku zinamalizika, dunia inaendea mwisho. Sasa ni muhimu kurejesha mahusiano mazuri kati yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Linalotudhuru sana kwa sasa ni kwamba tumefanya sulhu kati yetu na shetani, musalahatu shaitan, sulhu na shetani imefanyika. Allah alivyojua shetani ni adui yetu alitutahadharisha, akatuambia inna shaitana kana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shetani ni adui yenu na nyinyi mfanyeni adui, kwa sababu shetani anaita watu wake ili wakae watu wa motoni. Sasa badala ya kuendelea kumfanya adui, imeonekana kwa sasa tumepatana naye, imekuwa sasa si uadui, ni urafiki. Na dalili utaiona, matendo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Mola wetu yanafanywa kwa uchache sana baina yetu wanadamu kuliko yale matendo ya kumfuata na kumsikiliza shetani, kana kwamba vile Mungu ndo kawa adui yetu na shetani amekuwa rafiki yetu. Mahujaji wenzangu mnaorejea Tanzania, nendeni mkaurejeshe uadui uliopo kati yetu na shetani. Ukiona katika maisha yako ya kabla ya hija ulikuwa huswali, basi ujue ulikuwa ni rafiki wa shetani na wakati huo huo ni adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona maisha yako kabla ya hija ulikuwa hukai vizuri kabisa na jirani yako, hamuelewani, hampatani, ujue ulikuwa na urafiki na shetani na kwa hiyo ulikuwa adui wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona ni Muislamu mzima lakini hujishughulishi kabisa kutafuta elimu ya dini ili uweze kumwabudu Mungu inavyotakiwa, Ujue kipindi hicho ulikuwa ni adui wa Allah, lakini ni rafiki wa shetani. Na kuhimizeni mahujaji watakatifu, wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukifika makwetu twende tukaimarishe uadui kati yetu na shetani, kama alivyotutangazia Allah kama shetani ni adui yetu. Ikaingia dini majumbani kwetu. Ambao hawakwenda hija wajifunze maisha kutoka kwetu. Sisi tumejifunza kumtii Mungu kwa masiku tulokuwa Maka. Tumejifunza kuacha vya halali kama mazoezi ya kwenda kuacha vya haramu. Tukiwa hija kule, kama mnavyojua, yako mambo katika sharia yanaitwa mahdhuratul ihrami au muharramatul ihrami, ni yale mambo ya haramu kuyatenda mtu baada ya kuihrimia hija. Ukiyatizama yote yale katika orodha yake, takriban yote ni ya halali ukiwa hujenda zako Maka. Umekatazwa Muislamu kukata kucha zako mwenyewe ukiwa hukwenda Maka, ni jambo la halali kukata kucha. Umekatazwa kukata nywele kichwani chako mwenyewe. Umekatazwa mke wako wa halali kabisa. Umekatazwa kufunga ndoa kwa sabili ya walaya na kwa sabili ya wakala. Umekatazwa kuozesha, ni mambo ya halali sana. Umekatazwa kutumia manukato ya aina yoyote. Haya ni ya halali. Kwa nini Allah katukataza halali? Ametukataza yale ya halali ili iwe ni mazoezi yetu ya kwenda kuacha vya haramu. Twendeni tukaache haramu ili wale wasiokuja hija wayasome maisha yanotakiwa na Mungu kutoka kwetu mahujaji. Alhamdulillah, utaona ajabu sana katika maisha ya hija. Imetimia kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mungu kwa pamoja, ambayo kamba ya Mungu ni dini yake. Shikamaneni pamoja wala msifarikiane. Alhamdulillah, tumeshikamana pamoja, tumelala vyumba sehemu moja, watu tofauti, tumelala Mina kwa kuchanganyika, tumesaidiana, tumehurumiana, tumekula pamoja, tumelala pamoja, kila kitu tumefanya pamoja, tumekuwa wamoja kabisa kabisa. Basi tukirudi nyumbani, hayo ndo yakawe maisha yetu. Tusibadilishe maisha. Maisha tunaoishi tukiwa Maka, kwa hakika ndo maisha anotaka Allah tuishi. Hayo tunaishi sisi huko majumbani kabla ya kwenda hija ni maisha ya kishetani tu kwa asilimia kubwa sana. Kwa hivyo twende tukafanye sasa practice, twende tukayatumie maisha tuloishi Maka, kwa sababu tulikuwa kambini, tulikuwa mazoezini. Lakini zaidi ya hayo, watu wote ambao hawajenda hija mwaka huu, tunavorudi sisi, wao hawamo kwenye safari hii, na hali ya kuwa uwezo wanao wa kwenda hija ndo yale yale ya kupatana na shetani. Wameendelea kufanya usulhu na mapatano na shetani badala ya kufanya sulhu na mapatano na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa namaanisha watu wote ambao mwaka huu hawajenda hija na uwezo walikuwa nao, kwanza watubu, wamuombe Mwenyezi Mungu istighfari, na haraka mwakani wahakikishe wote wanakuja hija, walio na uwezo wote waje. Na la muhimu ni nia, ni nia tu, waanze kuweka nia ya kwenda hija. Fa'ala niyatikum turzakuna, nia zenu peke yake mnalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati unapoweka nia ya hija, ndugu yangu Muislamu, usiangalie umaskini wako wala udhaifu wako wala ufakiri wako, mtizame Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndio anatoa riziki kwa waja wake. Hata waliokwenda hija, sasa tuko kwenye ndege tunarudi usiku huu, aliyetuwezesha ni nani? Kwani alotuwezesha ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nawasihi nyote, wacheni yale mawazo ya kishetani, mimi siwezi kwenda hija, pesa zangu za haramu sipati kwa halali. Wacheni mawazo hayo, kwa sababu hizo pesa unazoziona za haramu kwenda hija, kwani si ndio unazotumia matumizi ya kila siku kwa chakula, ndio unazotumia kwa mavazi, ndio unazotumia kusomeshea watoto? Inakuwaje pesa hizo hizo ziwe halali kwa matumizi mengine, zibakie kuwa haramu kwa matumizi ya hija? Hayo yote ni mawazo ya kishetani. Nawahimiza Watanzania wenzangu, Waislamu wenzangu wote kwa ujumla, mwakani inshallah ndege kama hizi zije Tanzania mara 10 mara 5 kuja kuchukua mahujaji wa Tanzania, tufike karibu 20,000 mpaka 30,000, na wallahi inawezekana tukitengeneza imani zetu, Tukitakasa mioyo yetu, tukimwamini Mola wetu vizuri, hija itaimarika, badala ya kwamba sasa hija ni jambo dhaifu katika nchi yetu. Kwa hiyo mahujaji, nendeni mkaishi maisha mlokuwa mkiishi kule Makka, ndiyo maisha ya Mungu hayo. Na ambao hamkwenda hija, tubieni na muweke nia ya kwenda hija mwakani inshallah. Namuomba Mwenyezi Mungu Mola wangu kwa huruma zake, kwa fadhili zake na kwa utukufu wake atuwezeshe tulokuja mwaka huu turejee na mwakani inshallah, na atuwezeshe Mwenyezi Mungu familia zetu na ndugu zetu na wao waje mwakani inshallah. Tuwe wengi kadiri Mungu atakavyotuwezesha. Si vizuri kudharau ibada ya hija. Basi Mwenyezi Mungu atufutie dhambi na ameshazifuta, awafutie dhambi na Waislamu wenzetu wote ulimwenguni kote, atupe riziki za halali, azikuze imani zetu, atubarikie, atustiri na aibu zetu. Aqulu ma tasmauna wa jazakumullahu ta'ala bihusni istima'ikum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukrani Sheikh Othman.
Inshallah, asante.